Wako ukatende miujiza na ishara na maajabu, ukaokoe, ukaponye na kufungua watu wako. Unaposema amen, piga makofi mengi kwa mfalme. Neno la Bwana jioni ya leo katika kitabu cha Luka Mtakatifu wa 38, maandiko ninayotaka kuyatumia, Biblia inasema, na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba mwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu wa pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku akitokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Piga makofi kwa neno la Bwana. Katika siku hizi ambazo nimesimama hapa, nimekuambia juu ya ufalme wa mbinguni ulioingilia kati ufalme wa giza wa Ibilisi, ukiwaweka watu walioonewa na shetani, ukiwafungua kutoka katika mateso ya Ibilisi, ukiwafungua kutoka katika taabu na mahangaiko ambayo Ibilisi huweka juu ya wanadamu. Jioni ya leo ninataka nikwambie, Bwana Yesu Kristo aliyekuwa anatembea duniani akitenda ishara na maajabu, akidhihirisha mamlaka ya Baba wa mbinguni, akiuonyesha uweza wake wa ajabu, aliacha mamlaka hiyo juu ya watu wake wamwaminio. Ndio sisi tunaosimama katika zamani hizi ili kukueleza juu ya Yesu Kristo aliyetoka mbinguni kwa Baba kama kipawa cha pekee cha kuziharibu kazi za Ibilisi. Sikia nikwambie jioni ya leo, dunia imeteseka tangu anguko la mwanadamu. Shetani amekuwa na mamlaka juu ya watu. Kama nilivyowaambia siku hizi zilizopita, shetani si rafiki wa mwanadamu, kwa sababu anajua tuliumbwa kwa utukufu, tuliumbwa kama miungu, tuliumbwa kama watawala wa dunia. Na tangu siku mwanadamu alipoinama mbele ya Ibilisi, akataa, akakubali mamlaka yake, akatembea katika madai ya shetani, mwanadamu amekuwa mtumwa, mwanadamu amekuwa hana pa kukimbilia, ameteseka, anahangaika kila uchao. Shida ya mwanadamu inaongezeka, ni mpaka pale anapotokea muumba mwenyewe, anapotokea mwenye mamlaka dhidi ya Ibilisi, yeye ambaye ana nguvu za kumtiisha, ndipo anapomfungua mwanadamu na mateso ya shetani, ndipo anapomfungua mtu na shida zake, ndipo anapomweka mtu huru, na mtu huyu anaanza kuona furaha ya Bwana, anaanza kuona maana ya maisha. Sikia nikwambie, haijalishi watu wamepata ukwasi kiasi gani, haibadilishi maisha kama mtu ameumbwa kwa jinsi ya urembo kiasi gani, haijalishi kama mtu amekuwa na jina mashuhuri kiasi gani, kama mtu huyu anatembea katika giza la Ibilisi, mtu huyo bado ni mtumwa, mtu huyo bado ni mateka, mtu huyo bado hana tumaini. Na jioni ya leo Nataka nikwambie, Yesu yuko kufungua. Yesu yuko kukuonyesha njia. Yesu yuko kukwambia uweza wangu unakutosha. Na wewe unayejua Yesu atafanya kitu, piga kelele, sema haleluya. Piga kelele tena, sema utukufu. Sikia nikwambie, wanadamu wameteswa na shetani. Wanadamu hawana mahali pa kukimbilia. Mwanadamu ni kiumbe ambaye katika nguvu zake za asili tangu alipoanguka hana nafasi, hana uweza, hana mamlaka ya kujiokoa na mitego ya shetani. Kila mara wewe ni wakuliwa, kila mara wewe ni wakushambuliwa, kila mara wewe ni wa kuhangaika. Hiki kisa tulichokisoma jioni ya leo ni miongoni mwa visa vingi ambavyo Bwana Yesu alikutana navyo duniani. Shetani na majeshi ya pepo wabaya yako duniani kumtesa mwanadamu na uzao wake, kumfanya asiwe salama, kumfanya asiwe na amani, kumfanya ahangaike. Sikia nikwambie, baba huyu alikuwa na mwana mmoja tu wa pekee. Sikia nikwambie, shetani hajali sana una watoto wangapi, una mali kiasi gani, ni lini umeanza biashara, unakusudia kwenda wapi. Shetani, maandiko matakatifu yamesema haji ila ili akija aibe, achinje na kuharibu. Niliwaambia mkutano huu na naomba nirudie tena, kila mwanadamu atakayemfahamu Mungu anatakiwa mwambie shetani, sikutaki, sikupendi, wewe ni adui, maana kazi yako ni kuharibu mambo ya Mungu maishani mwangu, kazi yako ni kuharibu mapenzi ya Mungu maishani mwangu. Lakini wale wanaomfahamu Mungu, wale wanaofanya urafiki na Mungu, wale wanaotambua dhabihu ya mbinguni duniani, wakageuka na kumwangalia Mungu wao, wakageuka na kuangalia nguvu zake, wakageuka na kumwamini, wakageuka na kujua Mungu anaweza. Naomba nikwambie, nikuhakikishie jioni ya leo, hao huona nguvu, huona uweza, huona mamlaka ya Baba wa mbinguni, na huziona nguvu zake zikiingia maishani mwao na kuwabadilisha kabisa. Sema haleluya. Huyo mtu maskini ana mtoto mmoja. Shetani akuangalia hilo, akamwendea yule mtoto, akamwingiza mapepo ya kifafa. Mtoto yule akahangaika, na baba yake akahangaika, labda na ndugu zake walihangaika, wakafanya kila jitihada mtoto apate uzima, mtoto aondokwe na pepo lile, mtoto aondokwe na kile kilichokuwa kinamtesa, mtoto awekwe huru. Lakini nguvu ya kumweka huru mtoto haikupatikana duniani. Ashukuriwe Baba wa mbinguni, akamtuma Yesu Kristo. Na Yesu siku moja akapita katika kijiji kile, akakuta watu wanazungumza habari za Yesu, habari za mwana wa Mungu, habari za kipawa cha Masihi, yeye anayeondoa pepo. Akawa anatamani, Yesu nisaidie. Lakini Yesu alikuwa saa ile hayupo. Akawaomba watu waliokuwa wamezunguka pale, wanasema tunamfahamu Yesu, lakini hawakuweza kutoa pepo. Na ilipokuwa mchana, Yesu akaja mtaani, Yesu akatembea. Na yule mtu akikumbuka miaka aliyohangaika, siku alizoteseka, jinsi mtoto wake alivyoungua, jinsi ambavyo ana vidonda visivyo na sababu, jinsi ambavyo ameteswa na Ibilisi. Yule mtu akamwona Yesu anakuja kwenye mkutano, hakuwa na kitu kingine, akamkimbilia, akamwambia, Masihi, Bwana wangu, Mwokozi, nisaidie. Yesu akamtazama yule mtu, akaanza kueleza kisa cha nyumbani kwake. Akamwambia, Mwalimu, nina mtoto wangu mmoja tu, kijana wa kiume, sina mwingine, na huyo amekamatwa na pepo mbaya. Pepo huyu hutembea na kumvizia, mara mpatapo Kafa. Mtoto anapiga kelele, kama ikitokea vibaya anaanguka kwenye moto au kwenye maji, anapata shida. Mwanangu, ninakuhitaji Mwokozi, unisaidie, maana hakuna aliyeweza kunisaidia. Ngoja nikwambie, inawezekana jioni ya leo wewe ulioko uwanja huu unabeba shida yako mwenyewe, unabeba shida ya watoto wako, unabeba shida ya familia yako. Kuna mtu katika familia yenu ameteseka, amehangaika, ameteswa na shetani, anagaragazwa kila mahali, na wewe huna nguvu. Jioni ya leo ninayo habari njema. Inawezekana waganga wa kienyeji wameshindwa, ndio wameshindwa, maana hawawezi kutoa pepo, wao pia wana mapepo. Inawezekana umeita waaguzi, wamekuja nyumbani, wamemwombea, wamepiga dua, wamemnywesha vitu mbalimbali, ugonjwa haujaondoka. Usiogope, jioni ya leo iko dawa iliyotoka mbinguni kwa Baba ikishuka duniani, na kila anayepokea anapata uzima bure. Piga kelele, sema yu hai leo. Yesu yuko hapa uwanjani, atakufanyia kitu. Nimeona huku duniani mateso ya wanadamu, hata mimi nimeyapata, hata mimi alinisonga, shetani alininyanyasa. Ningekuwa natembea na shetani kama alivyokuwa zamani, leo ningekuwa historia, maisha haya yasingekuwepo tena. Lakini neema ya Baba wa mbinguni kupitia neema yake kwa njia ya Yesu Kristo ilinikuta ningali kijana. Mungu huyu akaniokoa. Ngoja nikupe moja ya shuhuda za maisha yangu. Nilipokuwa ningali mtoto, mimi mwenzako niliugua, nilinyanyasika aina ya tumbo la ajabu, niliugua mno mno, nikapelekwa kila hospitali. Ninakumbuka mara ya mwisho daktari akasema this is impossible, maana yake hii haiwezekani. Tumbo langu hapa chini lilikuwa limegeuka rangi nyeusi, limekuwa gumu kama mtu anayebonda sementi, hapakuwa panabonyea, na nilikuwa nina shida na taabu za maisha yangu. Lakini naomba nikwambie, siku moja mtu wa Mungu alinipa kijitabu kidogo kilichokuwa kimeandikwa Yesu anaweza kukusaidia. Nikasoma kile kijitabu, nikakiamini kila neno lililozungumzwa. Mtu yule aliandika kile kitabu aliitwa Oral Roberts. Nikasoma kitabu chake, nikashangaa. Nilisoma mpaka usiku wa manane, na yule mtu alikuwa ameandika hapo mwisho, kama unaamini Yesu anaweza kukusaidia, huu ni wakati wa kuinuka hapo ulipo, uanze kupiga kelele, haleluya, haleluya, haleluya. Nikainuka kitandani, nikaanza kupiga kelele, haleluya, haleluya, haleluya. Nakumbuka kelele yangu ilienda kwenye vyumba vya wazazi wangu, ilienda kwenye vyumba vya wadogo zangu, wakaniambia nyamaza. Sikuweza kunyamaza. Sikumbuki nilipiga ile kelele haleluya, haleluya kwa muda gani, lakini nakumbuka mwisho wake nilikuja kuamka ni kesho yake asubuhi. Nikakumbuka usiku nilikuwa napiga kelele, nikakumbuka nilivyokuwa ninanuka wakati ule, nikitoka jasho linanuka vibaya. Kulikuwa kuna kitu cha kunionyesha umauti na kufa kila siku. Asubuhi ile nikagusa tumbo langu lililokuwa limekuwa gumu kama simenti, nikakuta tumbo langu linabonyea. Nikashangaa, nikakimbia kwenye kioo, nikafunua tumbo langu, nikakuta limebadilika. Nikaanza kujua usiku mwana wa Mungu alishuka chumbani kwangu akaniponya. Sikia nikwambie, iko nguvu ya mbinguni inayoweka watu huru. Ni pale unapoikataa tu ndipo unakamatwa na ibilisi, ndipo anakunyanyasa, ndipo anakunyima furaha. Jioni hii Unaweza kabisa kuwa kama huyu baba akasema imetosha, enough it is enough. Jioni ya leo naenda kwa Yesu. Jioni ya leo nahitaji msaada wake. Imetosha, nampeleka mtoto wangu si kwa mganga tena, si kwa mchawi tena, si kwa waagua mapepo tena. Ngoja nikwambie, si kwa wanaouza chumvi ya upako, si kwa wanaouza mafuta, sio wale wanaokuambia kanyaga mafuta. Yesu akiponya hahitaji akubandikie kitu cha bahati nasibu, anafanya kwa muujiza. Oh, haleluya! Anafanya kwa njia ya mbinguni, anafanya kwa njia ya ajabu. Yesu akasema mlete huyo mtoto. Wakamsogeza mtoto, na lile pepo lilipoona linakuelekezewa ni kwa mfalme wa falme, ni kwa mwenye mamlaka kuliko lenyewe, likamtia yule mtoto kifafa, likamwangusha chini. Lakini alikuwa amefika mahali pa kudondokea mikononi mwa Yesu. Yesu akaliangalia lile pepo, akaliona ndani ya yule mtoto, akalikemea kwa jina la Yesu, kwa jina hili kuu, mwachie mtoto huyu. Lile pepo likamwachia mtoto, mtoto akapona, pepo likarudi kuzimu. Yesu akamkabidhi baba wa yule mtoto, mtoto aliyepona, mtoto ambaye amekutana na mamlaka ya mbinguni. Kifafa hakitakuwa chake tena, ugonjwa hautakuwa wake tena. Hapa uwanjani umekuja, inawezekana dhambi imekutesa, dhambi imekunyanyasa, dhambi imekupa raha. Jioni ya leo mwana wa Mungu yuko katika uwanja huu, anakwambia njoo kwangu, njoo upumzike, njoo nipe mzigo wako, nipe mzigo uliobeba, nitakuweka huru. Leo jioni hii ukikubali, ukiamini, ukisema ndiyo Bwana, atakuokoa, atakufanya kiumbe kipya, atakufungua. Inawezekana unateswa na majini, unateswa na mapepo, unateswa na shetani, unateswa na wachawi, unateswa na wanaokutupia majini. Ngoja nikwambie, jioni ya leo kila kitu kinawezekana. Jioni ya leo kila uweza wa duniani utanyamazishwa, maana mwana wa Mungu yuko tayari kumfungua mtu, yuko tayari kuleta furaha nyumbani mwako, yuko tayari kuleta amani nyumbani mwako. Na mimi sitaki kuchelewesha, nataka nikutambulishe kwa huyu mfalme mkuu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu kweli kweli, yeye aliyemdhihirisha Baba na uwezo wake. Hii ni jioni ya pekee, huu ni muda wako wa kufanya uamuzi. Naomba uwanja mzima tusimame.
Haleluya.
Hii ni saa takatifu. Ninataka kila mtu aanze kujongea karibu nami. Tunataka tuende kwa Yesu. Ninataka nikupeleke kwa Bwana wa mabwana, kwa mfalme wako, kwa yeye mwenye mamlaka juu ya pepo, juu ya nguvu za giza, juu ya shetani mwenyewe.
Amen.
Unaweza jioni ya leo kumwambia shetani, rudi nyuma, imetosha.
Amen. Amen.
Leo namfuata Mwokozi wangu. Leo nimetambua iko nguvu, uko uweza. Ninakukaribisha kila mtu asimame.
Haleluya.
Jioni ya leo ninataka nikukaribishe. Wakati waimbaji watakapokuwa wanaimba, ninataka umtie moyo mwenzako, mwambie twende kwa Yesu. Hii ni jioni ya kuokoka. Hii ni jioni ya kumpa Yesu maisha. Hii ni jioni ya kubadilishwa. Ninajua watu wengi mtakuja. Naomba nikukaribishe. Anza kujongea hapa, toka kwenye zile kona na huku nyuma. Wewe unayetaka kumpa Yesu maisha, anza kusogea. Jioni ya leo, weka hofu nyuma yako, mwambie shetani, najua umenitesa vya kutosha, sikuhitaji tena. Jongea uje. Na wale wana KRT mtanisaidia kukaribisha wageni. Saa ya kuokoka ni sasa. Narudi, narudi. Kama unaweza kuimba, naomba mwanze kuja.
Narudi,
Karibuni, karibu, fanya uamuzi, njoo, anza kuja.
narudi kutoka mbali.
Asanteni kwa kuja. Kuna watu bado wanaendelea kufanya uamuzi. Jioni ya leo malaika wameitisha bendi ya mbinguni.
Inaanza kupiga wimbo wa kukaribisha, si kwa ajili ya dini. Sikutoi kwenye dini yako, ninakukaribisha kwa Yesu, ninakukaribisha kwa Mwokozi wa ulimwengu, na yeye yuko tayari. Uwanja mzima tuinue mikono yetu juu kwa Mungu Baba, na kwa sauti ya ushindi naomba tusaidiane na hawa watu. Nataka nisikie sauti yako ukisema kwa sauti kubwa. Sema, Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni,
Sauti hiyo haitoshi. Najua unaanzia moyoni, lakini ongeza sauti. Sema kwa sauti, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
jioni ya leo nimesikia neno lako,
jioni ya leo nimesikia neno lako,
na mimi nimeitika.
Na mimi nimeitika.
Jioni ya leo nafungua moyo wangu,
Jioni ya leo nafungua moyo wangu.
Bwana Yesu, ingia kwangu, nifanye kiumbe kipya,
Bwana Yesu, ingia kwangu, nifanye kiumbe kipya,
nioshe dhambi zangu zote,
nioshe dhambi zangu zote.
Ninakiri mimi ni mwenye dhambi.
Ninakiri Mimi ni mwenye dhambi.
Jioni ya leo ninatubu, nisamehe, nitengeneze, nifanye kiumbe kipya.
Jioni ya leo ninatubu, nisamehe, nitengeneze, Nifanye kiumbe kipya.
Shetani, katika jina la Yesu, rudi nyuma, huna mamlaka ya kunitesa tena.
Shetani, katika jina la Yesu, rudi nyuma, huna mamlaka Ya kunitesa.
Nimekukana, nampokea Bwana Yesu moyoni mwangu, anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekukana, nampokea Bwana moyoni mwangu, anafanyika Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Ee Yesu, ee Bwana, chukua jina langu, lihamishie katika kitabu cha uzima, lifute kabisa katika kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, ee Bwana, chukua jina langu, lihamishie katika kitabu cha uzima, lifute kabisa Katika kitabu cha hukumu.
Sasa wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu, Nimeamini moyoni na nimekukiri kwa kinywa, nimeokoka.
Sasa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Ninaamini moyoni na nimekukiri kwa Nimeokoka.
Amen.
Amen.
Makofi, vigelegele na shangwe kwa mwana wa Mungu. Hongera, hongera. Wawa. Sasa zitafumuka pepo leo, sio mchezo. Wengi wameshachukuliwa. Usiogope, shetani amekutesa muda mwingi, leo usirudi naye. Mighty name of Lord Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Praise team, endelea kuimba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, kule uwanjani katikati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iko nguvu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, toka, mwachie, toka, toka kwa jina la Yesu, leta hapa, weka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kemea, kemea, kemea hiyo pepo, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiwache wakimbie, kemea, uwanja, piga kelele la jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shika huyo, shika, zuia, zuia huyo, piga makofi, kemea kwa jina la Yesu,